Uwanja wa Liti Singida tumekutana na shabiki wa Simba ambaye naye amejichomeka kwenye shughuli ya Singida Big Stars akiwa amekula uzi wa mnyama kabisa. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa. Hali vipi bwana?
Shwari, mambo yanasema.
Ah, shwari kabisa. Niambie.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Aaron Luta.
Aaron, umekuja kwenye shughuli ya Singida lakini umetinga uzi wa mnyama.
Kabisa kabisa.
Maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba waone kwamba kwa sababu hawa tulikuwa tunawatazama ili tujue kwamba je, tutakabiliana vizuri kwenye tarehe 10, tunawasubiri. Ila kikosi tumekiona na ni kama bado kinajiandaa andaa, lakini tarehe 10 sidhani kama kitatoboa. Ndio maana nimekuja na hii jezi kuwaonyesha kwamba mimi ni mnyama.
AS Vita kala chuma mbili lakini bado alikuwa anashikilia bomba. Vita Club huyu ambaye unamfahamu wewe, haijakupa hofu?
Kwa kweli Vita amedrop kidogo kwa sasa hivi, sio Vita yule ambaye alikuwepo kipindi kile, na sasa hivi anasuasua sana. Yaani sasa hivi timu yoyote wakicheza na Vita nafikiri Vita atapigwa tu. Sio timu ya kutegemea sana useme kwamba inatamba sana, hapana.
Kiwango cha Singida Big Star unakizungumziaje?
Kiwango kwa kweli bado kinakuja, sio sana. Yaani tuseme tu kweli kabisa, inatakiwa makocha hao wote wawili wajipange upya kabisa ili kukitengeneza vizuri kabisa, kwa sababu kwa kweli tarehe 10 kuna mchezo mkubwa sana na najua kabisa kwa kikosi hiki bado sana inabidi wajifue vizuri kabisa.
Kwa namna kama ambavyo wamecheza leo, kama watafyatua hii kopi ya kiwango wakaileta kwenu chini chache, yani chache sasa ngapi?
Yaani tucheze nao kwa kikosi hiki ambao wamecheza leo au kwa kiwango hiki hiki.
Na kwa kiwango hiki, kwa kiwango hiki
Singida watapigwa
chache sana ngapi?
chache sana, wakikosokoso sana labda mbili tu bila.
Mbili.
Mbili bila.
Mnyama alikuwa Uturuki, asubuhi ya leo amerejea Dar es Salaam. Usajili ambao umefanya mnyama kwako wewe unakutunisha kifua?
Yaani usajili uliofanyika kwa mnyama ni unyama mwingi kwanza. Yaani unyama mwingi. Yaani sina shaka kabisa na usajili uliofanyika wa Simba. Ni mzuri kabisa na tuna uhakika kabisa na tunatamba. Sisi mashabiki tunatamba, hatuna shida na hatuna hofu kabisa. Ya, tumesukiwa kikosi kizuri kabisa. Yaani msimu huu kila atakaye kuja aje tu. Na wengine wataogopa kuleta timu kabisa uwanjani. Wataogopa nakwambia.
Kocha wa Singida Big Star amesema na watazama kwa jicho la tatu, jicho la kiufundi, jicho la kwenda kuwashughulikia pale Tanga.
Tutazame tu. Na tunamhitaji tena, tunamhitaji aje. Tunamkaribisha sana, tunamkaribisha na yeye ndio tunafungua naye, tunaanza naye mashindano haya na ligi kwa ngao ya jamii. Tunamsubiri kwa hamu.
Singida umeiona, lakini umeona namna ilivyowapelekea watu moto.
Nimeiona. Nimeona sasa hizi vita huwezi kulinganisha bwana na Simba wewe.
Wakati huu ninaozungumza mimi na wewe, Simba haina golikipa namba 1. Haikupi hofu?
Yaani sisi hatuna hofu kwa sababu tunaye Ali Salim. Ali Salim yule ni nyanda kweli kweli. Yaani usimchukulie poa, na sasa hivi alikuwa Uturuki we. Yule bwana ni moto kuotea mbali kabisa wewe.
Kwa hiyo hata kama hatakuja nyanda mwingine, nyinyi
Yaani hata kama wasipomsajili mwingine sawa tu. Ali Salim yupo. Atamaliza kila kitu pale.
Singida malengo yao ni kufanya vizuri kuanzia kwenye ngao, na nyinyi mnasema mnaenda kuwatokomeza, mnaenda kuwapoteza kabisa. Nini ambacho kinakupa jeuri?
Nakupa jeuri kwa sababu ya usajili nilioufanya vizuri kabisa. Usajili ndio unanipa mimi kifua mbele, yani nitambe. Usajili niliofanya ni mzuri kabisa.
Fanya usajili mzuri kama mpinzani wako,
Mzuri kabisa kabisa, yani uzuri kabisa. Yani usajili ambao hujawahi kutokea kwa msimu yote, nafikiri usajili umefunga kazi.
kama alivyosajili mpinzani wako.
Mpinzani amesajili ndio. Huyu Singida Fountain Gate amesajili ndio.
Amna mtani wako.
Mtani wangu Yanga. Unaongelea Yanga kumbe? Yule kasajili ila sio sana. Ana maingizo mengi mapya ambao watasuasua sana kujitafuta.
Kwa wale watajitafuta.
Wale watajitafuta. Yaani wao msimu wao huu msimu watajitafuta, huu msimu huu watajitafuta.
Wa Simba watajitafuta.
Simba wajitafuti wale. Kikosi tayari yani kile kimeenda Uturuki kabisa.
Mbona nacho kina watu.
Hivi wewe Uturuki unaijua vizuri kweli?
Simba nayo ina maingizo mengi.
Simba ina maingizo mengi, ila hata kama usipoingiza wale wachezaji ambao wewe Kibu Dennis unamuonaje yule? Anaitwa mkandaji. Anaitwa mkandaji. Wanamjua. Wanamjua wote, wanamjua Kibu, wanamjua yule mkandaji yule.
Kwa Yanga msimu wao kujitafuta.
Wao watajitafuta. Si tunaye mpaka sasa hivi Kibu Dennis alikuwa Uturuki kule. Kila nani mechi ambao walicheza ya kirafiki alikuwa anafunga tu.
Luis Jose Miquissone kwa mara nyingine yuko tena.
Wow. Yaani pale wow, yaani pale umemaliza kila kitu pale. Pale umemaliza. Yule sasa sio ingizo jipya. Yule ni moja kwa moja anakuja kwenye kikosi. Moja kwa moja hatuna shida naye.
Andre Onana.
Ya Endo Onana, yani hao wote, yani wale wote safi kabisa. Hatuna shaka.
Ukijaribu kujitazama kwenye hadubini kule mbele unaona ukicheza fainali na nani?
Kwenye ngao ya jamii? Ngao ya jamii Azam.
Sio Yanga.
Ah, we. Hawezi. Hawezi kutoboa kabisa kwa Azam yule, hawezi.
Kuna shida gani Yanga wachezaji wanaondoka ondoka? Fiston Mayele kaondoka, Bangala kaondoka, Juma Shabani kaondoka, Yannick Bangala kaondoka, Faisal Salum kaondoka.
Pale ni nafikiri ni tuseme nani maslahi. Yanga wameleta wachezaji wale ila wanataka kuongeza waongezee maslahi ila hawataki kuongezea maslahi, ndio tatizo ambalo limetokea na kila mmoja akataka tu aondoke. Ya, mpaka ukiangalia hadi juzi kabisa kabisa yule nani Mayele ndio ametangazwa. Hawakutaka kumwachia kwa sababu walikuwa bado wana mvutano wa nini? Wa kimaslahi.
Wameleta mshambuliaji mpya Hafidh.
Ah, yule naye atajitafuta sana kwenye ligi ya NBC, atajitafuta sana. Sio wa kutegemea sana.
Unaambiwa na moto zaidi ya Mayele.
Ah, we. Mayele alikuwa ni mtu kweli. Yule alikuwa ni mtu.
Kwa kuondoka kwa Mayele kwa kweli ni
Mimi kwangu ni furaha. Mayele kuondoka. Mimi kwangu yani ni furaha. Yani hapa nina amani kabisa kwa sababu ndio yule aliyekuwa anatufanya tusilale usingizi hapa. Ya, alitufanya tusilale usingizi. Ila sasa hivi usingizi tunakoloma tu. Hayupo.
amekuja Hafidh.
Ah, yule hapana. Yule hamna kabisa.
Lakini Kenny bado yuko pale.
Nani?
Kenny
Ah, hapana kabisa. Yule nani Msonda? Ah, hamna, hapana, hamna kabisa yule. Yule sio tishio, yule sio tishio.
yule unaambiwa,
Wewe mtu anapata nafasi 10 hata kufunga moja hamna. Ah, yule hapana kabisa. Yule hamna.
lakini wamekuja watu pale Skudu Makudubela.
Ah, Skudu Makudu yule mbwembwe nyingi anacheza disco uwanjani. Mpira baba nikwambie sio disco. Mpira onyesha, funga. Mpira funga, hata kama ucheze vibaya wewe funga tu. Ndio mpira unaotakiwa. Watu mashabiki wote hapa tunataka magoli, hatutaki mbwembwe mbwembwe zile. Mtu anakatika uwanjani, wewe mpira kweli?
Yule bwana anafanya nini?
Yule jamaa anakatika. Anaweka mauno kiwanjani hivi kweli kabisa anacheza eti nataka nini, unataka bwana wewe mchezaji mzuri kabisa alafu unaanza kucheza nani mapiano kabisa uwanjani.
Nzengeli ulimuona?
Nani Nzengeli? Ah, yule kwa Yanga katika usajili waliofanya angalau yani yule anakuja kuja.
Angalau
Anakuja kuja yule anakuja kuja atakuja kuwasaidia kidogo. Yani atawasaidia kidogo kuliko wote waliosajiliwa, ila yeye yule Nzengeli yule atawasaidia kidogo.
Maxi.
Max Nzengeli yule atawasaidia.
Yule mtu chuma kweli kweli.
Yule ni mtu. Yule kwa kweli namkubali. Siwezi kukataa, ingawa atachukua muda kukaa sawa, ila akikaa sawa ni mtu kweli kweli.
Oh, bado hajakaa sawa.
Bado.
Shughuli bado ni nzito.
Bado atajitafuta sana. Yule
Lakini wameachana na Juma Shabani, pia ameletwa Yaho Hatora kule.
wamekosea sana kumwacha yule mwamba. Ya, wamekosea sana.
Soda ya Pemba.
Sodea Pemba, yani wamekosea sana kumwacha Juma Shabani. Kwa sababu yule jamaa naye, yule jamaa ni beki. Alikuwa akimwaga maji upande wake wa kulia kule. Ah, mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Na alikuwa anapiga penalty akose yake, hajawahi kukosa penalty hata moja. Wamekosea sana kumwacha. Wangemwacha angalau waweke hata mlidhevu sawa tu.
Ila sio kumwacha kabisa.
Kuliko kumwacha kabisa kabisa, wamekosea sana. Yaani wamekosea sana. Na walaumu, yani sema tu basi tu kwa sababu wachezaji wa kigeni walishazidi kwenye kikosi chetu, tungemvuta.
Ungemleta pale.
Tungemleta pale.
Ongezeke watu pale.
Ongezeke hata kama akikaa sabu mwishoni pale anamwaga maji.
Siku akikosekana weka. Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu sana Singida. Hapa ndio Singida, mambo ni mazuri kabisa, tunalima alizeti hapa. Karibu sana Singida bwana.
Bwana kwanza mimi nikwambie, la kwanza kuna baridi. Lakini la pili mimi nimeona.
Baridi. Ila sasa hivi umekuja Singida baridi imepungua kidogo.
Imepungua.
Imepungua. Imepungua.
Imepungua.
Mwezi wa 6 baba. Ah, wewe hapo ungekuwa unatembea na jacket kama 2-5 hivi.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Hapa Singida unapatikana chimbo gani?
Napatikana niko maeneo ya Jineli pale.
Hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini niko Jineli pale.
Basi mimi nikushukuru.
Karibu sana Singida.
Hivi hao hapa kule Mkwakwani kule watatafutana. So umeona alichofanywa nanili Sifita hapa. Kipindi cha pili alikataa kurudi, watu wakaenda kumuomba bwana njoo. Alikuwa anataka kukimbia
Rudini tu, rudini tu, kaeni tu.
Nani atatafutana?
kama Azamu vile, kama Azamu vile Sifita.
Nani atatafutana? Nani atatafutana?
Walikuwa nyie mtatafutana, nasema Simba hawa kule Mkwakwani kule mtatafutana.
Hivi wewe unamjua kweli Klamu wewe?
Wasipokimbia kama Azamu. Ala kamwe.
Wewe unamjua kweli nani Ngoma yule anafunga kwa kutikisa kichwa tu hivi goli.
Ngoma sisi tunapiga tu, sisi tunajua tu.
Bwana mimi niwashukuru sana.
Asante sana bwana.